Ndio Mungu akatimiza agano lake kwake.
That's why God fulfilled his covenant to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Agano la Mungu linatimizwa kwa wanaodumu katika sheria zake.
The covenant of God is fulfilled to those who dwell or who go according to his laws.
Kweli una tabu, kweli una upungufu, kweli una njaa, lakini hii njaa tena unafanya uaminifu, wala iliyo haki yako, wanywa kilicho haki yako.
Truly you are in deficiency. Truly you are hungry. But then this hunger, but then you are very faithful. Because that is what is right. You are taking what is rightful for you to take.
Ni heri mwambie ndugu nisaidie, kuliko kula kisicho haki yako.
You better tell a brother, assist me, other than eating something that is not lawfully for you to eat.
Katika njaa hiyo na katika upungufu huo, lakini utende uaminifu.
So in that famine and in that deficiency, but then you are in fulfillment.
Mawazo yake Mungu wa mwanzilishi yatatimia kwa jina la Bwana Yesu.
So the thinking of God the founder will be fulfilled to you in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoa kweli haina amani.
Truly the marriage has no peace.
Kuna machafu pale, kuna njaa, kuna fedheha, lakini Mungu amewaunganisha.
There are some dirty there. There is hunger. There is dismay. But then God has united you.
Lengo muwe na maisha ya amani.
The aim is for you to have a peaceful life.
Muwe na maisha ya amani.
A peaceful life.
Sasa pale pale kwenye njaa, pale pale kwenye fedheha, pale pale pasipo na matukufu, lakini kila mmoja ashike la Mungu.
So at the same time where you are hungry, at the place that you have dismay, where there is no glory, but then everyone is upholding the word of God.
Mke ashike la Mungu kutii,
Everyone to uphold the word of God, obedience.
na mume ashike la Mungu kupenda wa nyumbani mwake.
And the husband also to uphold the word of God, loving the wife.
Muondoe aibu.
You do away with shame.
Watu watasemaje?
Or what will people say?
Mtende kwa uaminifu.
You do according to the faithfulness of God, the covenant of God, and then thinking of God will be fulfilled to you.
Agano la Mungu na mawazo ya Mungu atayatimiza kwenu. Uone fedheha zile na manyonge yale,
You find that dismay has gone away and the weakness has gone away, because in the midst of all that weakness and in all that dismay, you never committed a sin to God.
maana katikati ya manyonge hayo na mabaya hayo hamkutenda Mungu dhambi, bado mlitenda kwa uaminifu, bado mlitenda kwa uaminifu.
But you did everything in faithfulness. You still did everything in faithfulness.
Utaona kesho mawazo ya Mungu atakuja yatimiza ili yeye atukuzwe.
You find that tomorrow, the thinking of God will be fulfilled so that he may be glorified.
Watu waseme kweli Mungu wao yuko, yeye ni Mungu wa wanyonge.
So that people may say, truly the God of, truly is the God of the wicked.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ndiyo mawazo ya Mungu wetu kwa kujamu.
Hallelujah. And that is the thinking of our God.
Tusomee hapo tena.
You read for us that verse.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili ufikie mawazo ya Mungu lazima upitie changamoto.
But for you to be able to reach the thinking of God, you must pass through challenges.
Ni lazima upitie changamoto kama zilivyopitia Ayubu na Yusufu na akina Shadraka na Abednego, walipitia kwa changamoto nyingi.
You must pass through challenges. As Job went through, and Joseph, and Shadrach, Meshach, and Abednego, they passed through many challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili wafikie kukuzwa, hata kuwa na madaraka makubwa, walipitia changamoto nyingi.
To be able to reach that height, to have great heights, they pass through many challenges.
Ndio waweza kuchelewa kufikia agano la Mungu.
That's why you may be late reaching the covenant of God.
Una bidii kweli, lakini hutaki mabaya, hutaki changamoto.
You are diligently, but then you don't want evil things. You don't want challenges.
Changamoto zikija wasema kwa nini nipate haya?
When the challenges come, they say, why am I in this?
Nami niliungama dhambi zangu, nami nilitolea Mungu zaka, tena natolea Mungu shukurani.
And I have confessed all my sins, and I have given to God my tithe. Truly, you have given to God thanksgiving.
Kweli watolea Mungu shukurani, lakini Mungu anaamuru changamoto hizi zikujie, anataka akukuze.
Truly, you are giving to God thanksgiving. But God is in commanding these challenges to come. He wants to grow you.
Changamoto zinainua mtu, ndio njia ya kukomaza imani ya mtu.
So the challenges are there to grow you. They are there to make your faith grow.
Mimi zilikuja nyingi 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 nyingi, fedheha za magonjwa, maisha ya fedheha, fedheha nyingi maishani.
Many, many challenges came to me. Dismays in sicknesses and life of dismay. Many, many dismays.
Hata mama akasema, mwanangu, toka hapa Mariakani rudi Mariakani,
Even my mother said, my son, come out of that place. Come, come and come back home.
toka urudi kwetu. Misiba,
There are so many calamities, hunger, and trouble and trouble.
njaa, taabu nyingi nyingi nyingi. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikaamini Mungu wa baba missionary, huku nikiomba Bwana nisamee fedheha hizi zote ni dhambi zangu.
But then I believe in the God of my father missionary. At the same time, praying for God to forgive me. All these dismays are because of my sins.
Nimelaani babangu asiwe na chema, nimelaani baba asiwe na chema,
I cursed my father not to have anything good.
nimelaani biashara zake, nikalaani mashamba yake, mikorosho ikauke,
I cursed his businesses. I cursed his fields. All that his cashew tree may dry up, that he may not have anything good.
asiwe na kitu chema. Bwana nisamehe.
So God, forgive me.
Wewe ulikuja Yesu uokoe wenye dhambi.
You came as Jesus to save sinners.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.